Takriban mwaka mmoja baada ya siasa na uchaguzi wa mwaka jana kukamilika, wanachama hawa wa Isiolo Clusters wamejitokeza na kulalamikia kile wanachodai ni wao kutelekezwa na Gavana Abdi Guyo. Wakihutubia wanahabari, wana clusters hao wanaanza kutuelezea jinsi walivyopatana na Gavana Guyo.
Ale, nimetoka kambi ya juu kwa cluster ya kambi ya juu. Mimi ni mmoja wa wao mnaona hapa nyuma yangu tukiwa wana cluster wale wamekasirika kwa sababu ya Guyo bila ametudhulumu, kwa sababu sisi alikuja akatuita huko Mayani na tukaongea na yeye, na kuna ile andi tuliongea na yeye vile akiwini vile atatufanyia. Na ile kazi alitupatia kweli, si tulifanya kwa clean kwa sababu alipata kiti, na vile yeye alipata kiti hakuangalia nyuma.
Tunauliza bwana governor, tuliketi na wewe Mayan, tulikula na wewe sahani moja, ulipanga laini moja na sisi, tukakula kama mwananchi wa kawaida.
Ulikuja ukiwa mgeni hapa kwetu, ukatuambia wewe unataka tukuzae kama mtoto wa nyumbani, tukakubeba na tumbo, hatukukubeba na mgongo ufinywe.
Baada ya makubaliano hayo, wanachama hao wanasema walianzia safari ya kumtafutia kura Gavana Guyo, safari ambayo wanasema ilikuwa na pandashuka tele.
Usiku na mchana, sisi wenyewe kuna wale ambayo hata tulipigwa sana na wakora usiku. Unaenda ukiwa unang'ang'ania kumtafutia kura huku, unaulizwa wewe gavana amekutuma na nini? Wengine tukasafa, wengine hata ndoa zetu hazijasimama vizuri, wengine ukituangalia kazi zetu zimeisha sababu ya kutafutia huyu mtu kura.
Ile maneno tumesikia nje ni mingi, ile tunatukanwa juu yako. Na vile tulifanya hii kazi yako, tulikuwa tuuawa, hata mimi niliponokea kuuawa siku moja. Nikiita
Kwa ile kazi ambayo tulifanya kwa nguvu zetu zote, kwa mali yetu yote, wengine boma zao zilivunjika, wengine hata wako na majeraha, wengine hata saa hizi wako katika hali ya ufukara.
Sisi tunajua hata Mungu mwenyewe anajua tulifanya kazi. Na hata shetani mwenyewe anajua, kwani hata shetani hajui? Hata shetani anajua tulifanya.
Tukakubeba na tumbo, hatukukubeba na mgongo ufinywe. Tukakushika mkono usiku na mchana ndio ufike mahali uko.
Baada ya kutimiza ahadi yao, sasa wanahisi kutendwa.
Mtu kazi lakini anakosa kukutambua. Just imagine after kuchukua certificate, governor hajawahi kutana na cluster heads. Na hao ndio walikuwa wamemshikilia kwa ground. Hata wengine hata wale ameweza kupea maviti tofauti tofauti. Na sisi hatupingani na wale amepea kazi. Sisi tunauliza kama clusters, haki yetu iko wapi bwana governor? Na ikaja kuwa ukweli tulifanya kazi jamani, ikiwa ni kazi hata tulifanya hata kama ni kidogo, at least mtu anaambiangwa thank you. Hiyo tu.
Kama tulifanya makosa, basi ukuje utuambie sisi tulifanya makosa, ama ni aje wananchi? So tunaona sisi mahali tumefika bwana gavana ni kama tunatumika vibaya. Kwa sababu gani? Wakati unasaidia mtu anafika na anaenda ng'ambo ile ingine, anakusahau, anaona ni kama ile kazi ulifanya ni kama haina maana.
Wanachama hao wanadai kuwepo na baadhi ya watu ambao wanawazuia kufikia Gavana Guyo.
Na hata wale wanatuwekea barrier ndio tusikuone, tafadhali hakuna mahali watakupeleka. Kura yao ni moja, lakini zetu ni mingi na tunajua kutafuta. Sisi huingia mashinani usiku na mchana, tunakuja tukiwa tunabeba kitu, tunashindwa na kutembea.
Pia huyo hatujawahi muona bwana gavana. Tumejaribu kukufikia kwa ofisi yako, lakini kuna barriers ambazo zimewekwa hapo mbele. Tumejaribu, hii ni mkutano ya tano sasa. Tumejaribu kukufikia, tumejaribu kukufikia, tumejaribu kupiga simu, simu zetu haziendi through.
Nini? Ukaenda huko, alafu kuna timu ile imeziunga, inakaa mbele yetu, hatutaingia, hatutatoka. Ndio wanataka interest zao. Kuja utuambie kama tuko na ama tuko na wewe. Na sisi tunakuambia tu tuko na heshima na wewe. Usiongojee mara ya pili tafadhali mheshimiwa. Kuja gavana wetu, usikie kilio ya wana.
Wengine wachache wana benefit. Na hao ambao wana benefit sio wale walikuwa kwa grassroot. Sisi wenye tulikuwa kwa grassroot, sisi ni kama tumesahaulika. Ndio sababu tumekusanyika hapa siku ya leo, kwa sababu tumejaribu kutumana, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, na ni kana kwamba hii kutumana yetu tumeona haiendi mahali popote. Ni kana kwamba kuna watu ambao wametuwekea ukuta, hatuwezi fikia governor.
Sasa ombi lao ni hili.
Hivi sisi within kesho ama kesho kutwa tunataka utupe appointment.
Hivyo tafadhali kijana, hebu tokezea tukuone, na hatutaki ututumie mtu.
Hata kama ni nani ama ni nani, tunataka ukuje wewe mwenyewe. Tukae chini na wewe, kwa sababu ukituma mtu hatafikisha ujumbe vile wewe unataka. Tunataka ukuje kwetu. Wewe ni gavana wetu, kijana wetu, tulikushika na mkono mpaka wewe ukavuka mto, na tunataka hata uvuke ingine kama unatupenda.
Mingi gavana, unajua yale ambayo ulituahidi, hatutaangazia hapa. Kuja tuketi pamoja, utueleze kama ni kweli ama si kweli.
Kando na hayo, wanamtaka Gavana Guyo kuwekeza zaidi katika miradi ya maendeleo hapa jimboni.
Uko kona hiyo, uko Nairobi, uko ng'ambo, uko umeenda sijui wapi, uko Dubai. Dubai ndio nyumbani? Teke ni nyumbani, Teke ndio ofisi yako iko. Ulituambia utaweka ofisi hapa Isiolo. Hiyo ofisi ndio tunataka sasa ukuje. Utuambie ofisi iko Isiolo, tutakukutaga. Tutaki kutumana tena. Tutaki kutumana tena kwako gavana, wewe ndio ulikuja kwetu. Na kama ulikuja kwetu, kilio yetu usikie. Tutaki kutuma hawa watu wanajipa, tutakuwa ngazi yao tena. Enough is enough. Hatutumiki tena sisi na watu wakitafuta interest zao. Tunataka ukuje, ukuje utokeze vile ulitokeza. Ulituambia wewe ni mwanaume wa nguvu. Tunataka kuona hiyo nguvu yako. Tunataka ukuje uingie pale uliombea kura. Sisi wana cluster ulitutuma mashinani, tukabembeleza nini, milango yote, ikakupea kura. Tunataka ukuje kwa hiyo, umalizane na cluster, uingie mashinani ufanye kazi. Sisi hatuko kwa siasa, hii ni wakati wa maendeleo. Maendeleo ndio tunataka kwako Guyo, gavana wetu wa nguvu.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.